Shukrani sana.
Uko fresh lakini?
Unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi.
Yeah.
Mbona itifaki sana?
Ah, kawaida lazima uzingatie itifaki, si unajua?
Sipige kelele. Hebu nipige ile kidogo, usinipigie kelele kwangu.
Usinipigie kelele kwangu.
Kwa nini unaipenda hii?
Ah, ni idea, unajua idea ukivaa afu ukaona mtu anakuuliza kwa nini unaipenda, maana yake umeimaster. Kwa hiyo ile ni idea au ni Twitter ni content. Yeah, inanibidi niwe hivyo.
Mwanza ni nyumbani?
Yes, Mwanza ni nyumbani.
Kuzaliwa kabisa au kuishi tu?
Ah, kuishi sio kuzaliwa. Mimi nimezaliwa mikoa mingine nikaja kukulia Mwanza.
Bana, karibu tena sasa kwa kuwa umerejea, situkukaribishe sana.
Shukrani sana.
Sawa. Hem tuambie kwanza ilikuwaje kutoka kwenye uchambuzi huku hivi ukahamishia huku sasa hivi kwenye kutengeneza maudhui ya tunaweza kusema labda ya uigizaji. Ulianzaje?
Yaani sio kwamba nilikuwa mchambuzi kabisa. Mimi hata ile pia ilikuwa ni comedy. Kwa hiyo pia ilikuwa ni content ile. Kwa na sio kwamba nimehama, bado nafanya content. Sababu ili uwe bora ni lazima uswitch sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuniona niko huku niko huku, hiyo yote ni hali ya kupambania ubora.
Kitu gani kilipelea hasa kwenye upande wa uchambuzi wa mchongo?
Hakijapelea, sababu kama content ilipendwa na raia almost karibu wote Tanzania, maana yake hakuna sehemu ilipelea. Yeah.
Sasa hivi umerudi huku sasa kwenye content ambazo tunaziita content creation. Hivi kuna uhusiano gani kati ya kipaji pamoja na ujuzi kwa upande wako?
Kipaji na ujuzi. Ujuzi unaweza ukafundishwa shule, si umeelewa? Kwamba labda umekuwa na ujuzi wa kutengeneza gari, ni kitu ambacho unaweza ukafundishwa. Umekuwa na ujuzi wa kutengeneza nguo, lakini kipaji maana yake ni natural gift ambao umekuwa given by God, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio tofauti yake.
Content zako ambazo unazitengeneza zinatumia vyote hivi viwili?
Mimi nadhani content zangu nyingi nadhani ni gift from God. Siwezi kusema eti sijui ni nini kama ulioita mwanzo pale, lakini
Ujuzi pamoja na kipaji.
Yani sasa mimi nasema kile ni kipaji alafu ni gift from God, kwa sababu Mungu ndo anayenipa mawazo hayo ya kufanya. Na Mungu ndo anayeniongoza nipite njia gani. That's why mnakuwa mnapenda na mnafuatilia. Yeah.
Kwa nini uliamua kutumia jina la Headmaster? Kwa nini Headmaster? Watu wengi wanakufahamu sana Headmaster. Kwa nini Headmaster na jina lako halisi ni lipi?
Mimi naitwa Abdul Hussein.
Kwa nini Headmaster?
Kwa sababu mimi naamini mimi natakiwa niwe kiongozi wao, kwa sababu mimi content zangu zina licha ya kuburudisha lakini zinaelimisha. Kwa hiyo mimi nasimama kama darasa kwa content creator wengine kwamba tuna nafasi pia ya kuiambia jamii ielekee huku au tunaikumbusha kitu fulani. That's why nikaamua kuwa headmaster.
Ulitambuaje kama una kipaji cha kuielimisha jamii kupitia comedy?
Wewe ulitambuaje kama unajua kuhoji watu?
Ndio maana nimekuuliza kwamba kuna uhusiano gani kati ya kipaji na ujuzi?
Ndio maana nikakuuliza wewe ulitambuaje kama una uwezo wa kuhoji watu?
Ujuzi.
Ujuzi, kipaji.
Wewe?
Kipaji?
Kipaji tu? Sawa. Tuambie kitu gani hasa ambacho kimekuwa kikikuongoza kutengeneza maudhui yako? Tumeona siku za hivi karibuni kuna content moja hivi ulitengeneza, imetembea sana. Umeondoka nyumbani, umemwacha mama Yoyo, umemwacha na mama yako, unarudi unakuta surprise zile. Ilikuwaje kwanza ile content, ulifikiria nini hasa?
Mimi nilichokifikiria ni maisha halisi ambayo yapo kwenye maisha yetu ya kila siku. Na mimi content zangu sio za imagination, ni reality. Kwa kama ni reality, maana yake mimi nazitoa kwenye jamii zetu hizi. Alafu then maisha yanayofanyika kwa mwaka mzima mimi nayaweka katika dakika moja, ambayo inakuwa yanatosha sana kusummarize na kuonyesha jamii yetu ilivyo, wapi ijifunze, wapi iishi. That's why unaona ilionyesha ugomvi, ikaonyesha nimeona ugomvi, ikaonyesha suluhisho. Kwa hiyo unaweza ukajifunza vitu zaidi ya 3,000 katika dakika moja niliyoitengeneza pale. Yeah.
Sawa, hongera sana kwa kile ambacho uliweza kukifanya, lakini tuambie sasa kwenye kupitia content ambayo wewe unaendelea kuifanya, lakini pia kuna wengine ambao mnapambana nao kwenye upande wa tasnia yenu, ni kitu gani ambacho hasa unahisi bado kinapelea kwenye content yenu ambayo mnatamani kuifikisha kwenye jamii ya kupitia comedy?
Yaani kwenye content zangu au content za watu,
Tuanze na content za kwako.
mi hakuna kinachopelea.
Content za watu.
Content za watu wao sasa ndo watasema kama vinapelea au vipi.
Wewe unatamani kuielimisha jamii kupitia comedy, sio? Ni wapi ambapo unafikiri kama tasnia yenu bado inahitaji iweze kuongeza jitihada ili iweze kufikisha ujumbe sawa sawa?
Kwa upande wangu mimi nadhani ni investment, sababu most of contents zinatengenezwa nyuma ya nyumba, zinatengenezwa njiani. Yani kuna time unaiona kabisa hii content inahitaji kitu fulani kionekane, lakini kulingana na lack of capital au fearing of investment, mtu anajiuliza return itarudije, anaogopa. Kwa hiyo ile pia inaifanya game inakuwa dormant na inashindwa kwenda international.
Investment kwenye uwekezaji ni sehemu gani hasa ambayo unatamani ikifanyiwa kazi kwenye swala la uwekezaji? Uwekezaji ni mpana, eh?
Uwekezaji ninavyouongelea ni like content unatakiwa uishuti kwenye meli. Kwa kuwa bajeti yako ni ndogo, unaamua uishuti kwenye mtumbwi, sio? Umenielewa? Au unaamua kucheat kuiongelea meli ukiwa nchi kavu. Kwa hiyo hapo tunakosa uhalisia.
Tunakosa uhalisia.
Kwa hiyo ni step, sio? Umeelewa? That's why unaona serikali nadhani imeliona hilo swala ikaja na mpango wa kukopesha fedha kwa ajili ya ma content creator, kwa sababu sometimes nyie mnaiona ni content ya dakika moja, lakini katika dakika moja mle naweza kama mtu akatumia hata milioni 3 kutengeneza ile content, lakini return yake iko wapi? Unajikuta return yake haipo, si umeelewa? Haipo kwa nini? Kwa sababu masoko. Masoko kwa nini? Kwa sababu unaweza kuangalia masoko yanayolipa kwa sasa hivi ni Facebook and YouTube. Sawa. Sasa unaangalia hata Facebook wenyewe bado haina ile specific details ambazo zinatakiwa ili content creator aweze kuzifulfill, aweze kuingia kwenye payment system. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo yote ni serikali ambayo inaweza ikasimama ikarekebisha, alafu na masoko mengine kama Instagram, TikTok, umeona, Twitch, yani ikarahisisha kwamba hata mimi nikisema na invest milioni 3 return yake nitaipata, kuliko kusema na invest milioni 3 return yake ninasubiria kampuni nitafute kufanya tangazo. Yeah.
Pesa ambayo imetangazwa, unaamini kwamba kuna kitu kitaenda kubadilika kwa kiasi chake?
Kikienda kama kilivyopangwa na content creator wakawa na akili timamu wakaacha ulimbukeni, I think inaweza ikawa ngazi ya kuheshimisha hii tasnia na kufanya familia zetu ziweze kuamini kwamba hiki tunachofanya sio ujinga ila ni kazi. Yeah.
Profession yako wewe hasa ni ipi hasa ambayo wewe umeisomea shuleni, baba na mama walikupeleka shule?
Mimi nisiwe muongo, mimi nimekomea form 5.
Nini kilikufanya ukome form 5?
Maisha tu, maisha, kwa sababu hapana, mimi nilikuwa mstaarabu sana.
Sio utundu.
Kwa maisha, unajua sometimes inawezekana wewe umezaliwa kwenye maisha safi tofauti na sisi. Kwa hiyo sisi ukituona tunalia huku tumeng'aa, kuna time tunakumbuka ya nyuma. Umeelewa? Yeah.
Kwa kwenye hizi harakati za maisha ndio ikawa hivyo. Sio kwamba labda wewe ndio unapenda hivi hivi tunavyokuona unapenda, kwa mfano itifaki hivi ndio maisha yako sana yalivyo.
Hapana, yani mimi ni mtu ambaye navaa uhalisia kulingana na content ninavyotaka. Kama umenifuatilia vizuri kuanzia mwanzo kwenye uchambuzi wa mchongo, nilikuwa sio mtu wa itifaki, kwamba si nikaja mzee wa ovyo, nilikuwa mtu wa joke sana, charming sana, umeelewa? Nikaja Faza Pilato inayoifanya ambao mnaona itifaki nyingi, umeona. Nikaja wife material. Kwa hiyo content nyingi unaweza ukaona nabadilika according mahitaji yanataka nini.
Kitu gani ambacho unatamani uifanyie Tanzania?
Mimi nisiwe muongo, kabla sijaifikiria Tanzania, mimi nafikiria mimi kwanza, sababu nikishakuwa mimi vizuri ndio naweza nikaifikiria nchi cha kuifanyia. Lakini sasa hivi nchi ndio inacho cha kunifanyia mimi, sababu nchi sawa inachukua kodi kwangu, lakini bado kuna level naitafuta ambayo naweza nikaipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa, ila kwa sasa hivi Naipeperusha bendera ya Tanzania ndani ya Tanzania, labda na nchi baadhi.